Jamani, mnaweza kusoma pamoja na mimi? Hai jamani, mnaweza kusoma pamoja na mimi? Siku moja ukipata nafasi kusikiza ibada zetu kutoka Nairobi, wasikie namna wanavyosoma. Nikiwaambia sasa tunasoma, usikie vile wanavyosoma, utatuonea wivu. Mimi nakwambia utatuonea wivu. Hebu tusome nao watuonee wivu. Bwana asifiwe. Hebu tusome kwa sauti, wale mnaweza kusoma hapa sawa, wale mnaweza kusoma kutoka pale sawa. Ni mstari mmoja peke yake. Naomba tusome kwa sauti. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sasa sikize kwa makini. Huyu bwana alizaliwa kwa uchungu. Mama yake akampatia jina ambalo maana yake ilikuwa ni uchungu. Wakati tulikuwa tunaishi hapa, wakati fulani tuliishi nyumba za marehemu Moses Kulola pale Mabatini. Sisi tumezaliwa watoto 8 na mimi nilikuwa ni watatu. Niliwaeleza mama yangu alitoka hapa Musoma, alikuwa Mjita. Sasa hivi amepumzika, ameenda kuwa na Bwana. Mimi nilikuwaga mtu mgonjwa mgonjwa. Unajua ile mtoto ambaye anatolewa hospitalini anarudi anakaa kama anaendelea kidogo tena, kesho jioni anakimbizwa hivyo, kiasi kwamba mke wa marehemu Kulola, nafahamu kwake hapo juu Capital Point, tulikwenda na mke wangu, na alipoelezwa na Bishop Lilo kwamba huyu mchungaji anatoka Kenya anakufahamu, akasema wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Ima. Naitwa Ima. Akasema Ima, nikasema wa Baba Fanuel. Akasema wa Charles. Wewe ni Ima? Nikasema ndio. Uko hai? Kwa sababu alikuwa anajua mimi nitakufa kwa magonjwa. Anasema uko hai, unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi mchungaji. Akasema aheri uendelee kumtumikia Mungu kwa sababu sisi tulikuwa tunajua utakufa. Na kwa sababu ya ugonjwa, udhaifu mwilini, waliniita maskini. Walikuwa wananiita maskini hapa Isamilo na pale juu Mabatini mlimani. Walikuwa wananiita mimi maskini. Lakini Mungu amebadilisha maisha yangu. Mungu alikuja akanishughulikia. Kuna wakati unaweza ukapatiwa jina tokana na hali unayoipitia. Hiyo tunakataa. Nasema hiyo tunakataa. Kwamba hali unayoipitia haitakupatia jina. Jina la Bwana libarikiwe. Yabesi kwa sababu alizaliwa kwa uchungu, jina lilopewa na mama yake linamaanisha uchungu. Na hatimaye alipokuwa mtu mzima katika umri ambao wengi hapa tumo ndani yake tumepata ufahamu, Yabesi akaomba mbele za Mungu. Akasema, Mungu, mimi nafahamu nalizaliwa kwa uchungu na mimi mwenyewe maisha yangu yamekuwa ya uchungu. Sitaki maisha haya. Nataka unibariki mimi na pia unipanulie mipaka yangu, hozi yangu, nipanulie mipaka yangu, nipanulie milki yangu. Maandiko yanasema na Mungu akasikia ombi lake. Kwa maneno mengine, kila mmoja nitazame na usikize kwa makini. Kwa maneno mengine, kuna mambo Mungu anajibu sawasawa na namna tumeomba. Kama hujaomba hana chochote cha kujibu. Kama umeomba, Mungu ana kitu cha kujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu akamjibu, naye Mungu akafanya nini? Akamjalia hayo aliyoyaomba, hayo aliyoyataka. Swali ndilo hili, wewe unataka kunawiri, wewe unatamani kupanuka, unatamani kukua. Neno ndilo hili, unaomba ombi la namna ile, ndivyo unavyotaka iwe sawasawa na ombi lako. Isaya 54 mstari sura ya 54 samani, mstari ule wa pili mpaka wa tatu. Isaya 54, yani sura ya 54, mstari wa pili na wa tatu. Narudia tena jamani, mimi naongea Kiswahili cha Kenya. Kwa hivyo ndani ya hiki Kiswahili ukasikia nimeleta statement ama sentensi nao wakwaza ndugu zetu wa Tanzania, naomba muelewe. Kiswahili changu kimefanyiwa ufisadi huko Kenya. Najaribu kuja kukisafisha huko kila wakati nakuja. Hawa kina Gerard, hata huyu mchungaji wenu na mke wenu, Mke wake waliniacha huko wakiwa wameniharibia Kiswahili, wao wamekuja kusafisha chao. Sasa jamani, naomba tuelewane, sijaja kumkwaza yeyote kwa lugha yangu. Nakusudia kuwabariki. Bwana asifiwe sana. Nakusudia kuwabariki. Amen. Isaya 54 mstari wa pili na ule wa tatu, naomba tusome kwa wale wote ambao tuna uwezo wa kusoma kwa sauti. Hebu tusome. Panua mahali pa hema yako. Sasa sikiliza, hili neno ama ili sio ombi. Huyu bwana tunamuita nani? Nasahau jina lake. Jabezi, yeye aliomba. Lakini hapa Mungu anazungumza. Hapa Mungu anazungumza mwenyewe. Anasema namna gani? Panua mahali pa hema yako. Kwa maneno mengine, anakupa wajibu wewe wa kuamua upana, ukubwa na miliki yote ile unayoitaka kulingana na uwezo wako. Anakuambia wewe panua, panua mahali pa hema yako. Ukija pale kanisani kwetu sasa hivi mwezi wa Februari, tukiwa kwenye mkutano wa mchungaji wangu. Umesikia mimi ni mchungaji wa wachungaji wenu, alafu wachungaji wenu ni wachungaji wenu. Mimi pia nina mchungaji. Askofu Werema anamjua, anaitwa Bishop JB Masinde. Nyinyi najua mmemuona Bishop Jimmy Kimani, mmemuona Gigi Gichana, hao ni miongoni mwa mababa katika Deliverance Church kule Kenya. Lakini wa kwangu bado hajakanyaga huku, mwaka jana alikanyaga Dar es Salaam. Anatamani sana kuja Mwanza. Anatamani sana kuja Mwanza, tutamwandalia mkutano hapa. Mimi pia nina mchungaji. Kwa kuwa hauwezi kupeana, hawezi kutoa kile ambacho wewe huna. Lazima uwe umepokea. Si ndivyo jamani? Sasa mwaka huu mwezi wa pili alipokuwa ametuita kama wana ili aweze kutuzungumzia mchungaji wetu. Mimi nachunga kanisa, lakini mimi naye nina mchungaji. Mchungaji akifundisha alizungumza masuala ya kuweza kuzileta nafsi milioni 1 kwa Yesu kama kanisa la kitaifa Tanzania Kenya, kama Deliverance Church Kenya, kuleta watu milioni 1 kwa Yesu. Alizungumza kitu kile mpaka nikashawishika. Nilikuwa nimenunua tikiti ya kwenda Marekani mkutano na mke wangu. Unajua, baada ya ule mkutano tukienda kula chakula cha mchana, nikamwambia baba, umeongea kitu hapa kwa sababu ya uzito wa hiyo sauti ya neno la Mungu, nimecancel safari ya kwenda Marekani. Kwenda kule kwenye kanisa la Mtanzania, kwa pale anaitwa Dr. Solomon As, anaitwa Dr. Absalom Nasua, yuko pale Dallas. Kwa nakwenda kwenye conference yake na nilikuwa moja kati ya wahubiri. Nikacancel ile safari kwa sababu mafundisho kama yalipokuwa yanafundishwa nilisikia yameniingiza mahali ambapo lazima nichukue hatua haraka. Hapo ndipo swala la kupanua kanisa letu lilianza. Na namna ambavyo nimeomba walipanua, wakaniambia oh, masuala ya ufundi hayaruhusu, oh, mainjinia wakikaa chini hii haitawezekana. Nikamwambia nataka lifike hapa, halafu kule liende mpaka kule, kwa sababu hili neno linasema namna gani? Panua mahali pa hema yako. Kwa maneno mengine, ukubwa na upana ama kupanuka kwako, kunawiri kwako, kuna kutegemea wewe. Na kama utaamua, shetani hawezi kupinga. Maamuzi ya kupanuka kiwango gani, kunawiri kiwango gani, inakutegemea wewe. Wakati Mungu aliweka ndani ya moyo wangu kuanzisha kanisa hapa Tanzania, nilijua mimi mwenyewe sitakuwa mchungaji hapa, kwa sababu nina kituo kule ambacho ndicho kinatuma wamishonari na wachungaji kutoka pale. Tumeanzisha makanisa mengine Kenya, na hapa tumekuja, na bado tunakwenda Kongo, na hapa Tanzania bado tutaendelea kupanda makanisa. Wakati neno kama hili linazungumzwa, sio swala la kumsikiliza tu mhubiri, lakini najiuliza Mungu anasema nini kwangu? Sio Mungu anasema nini kwa hii semina. Ndio maana utatukuta sisi wote ni wachungaji, lakini namna tunavyofanya huduma vinatofautiana kwa sababu ya jinsi tunavyolisikia neno la Mungu na namna tunavyolichukua neno la Mungu. Nisikilize kwa makini naposoma maneno haya, kama unaandika uandike. Hakuna neno la Mungu linalokuja kwetu bila kutupatia wajibu wa kufanya.
Neno la Mungu alafu toke bila kuwa na wajibu kwamba lile neno limekupatia wajibu wa wewe kufanya katikati ya wiki, basi haukuwa kwenye ibada. Kila neno unalolipokea, kama neno linafundishwa kuhusiana na maombi, kwamba ni wajibu wako kuanza kuomba. Kama neno linafundishwa kuhusiana na ibada, ni wajibu wako kumpatia Bwana ibada ya sifa. Kama neno la Mungu linaongea kuhusu utoaji, ni wajibu wako kuanza kutembea katika maisha ya utoaji. Kama ni ushirika, ni wajibu wako kuanza kwenda na kujiunga na ushirika wa nyumba kwa nyumba. Naongea na watu walio hai hapa, kila mmoja sema amen. Panua mahali pa hema yako. Kwa maneno mengine, unawajibika mwenyewe kuamua mipaka unayoitaka, mipaka unayoitaka ya maisha yako. Mimi niliamua na miaka 52, niliamua na kumwamini Mungu kwamba kabla sijazeeka na kuishiwa na nguvu, kama ni magari yangu haya nitaendesha East Africa, na siendeshi kwa sababu ya biashara, kwa sababu mimi biashara yangu ni huduma. Nitaendesha kwamba hata nitakapozeeka sitaanzaga kusema nilikuwa nataka kwenda Musoma. Hata Musoma nyinyi mnajua nimefika, ni kwa sababu katikati ya wiki nyinyi hamkuwagi kanisani. Nimefika Musoma na mke wangu, tumefika pale kanisani, baba askofu alitupeleka pale. Nimefika Musoma, nimeendesha gari, fika kwenye njia panda ya kwenda mpakani, tukaona Musoma ndio hii, tukampigia simu baba askofu akasema bado niko Musoma, sijaenda, bado sijaenda kazini. Tukasukuma hiyo gari na mke wangu mpaka Musoma, tukampata yeye na mama, wakatupeleka mpaka kanisani. Tulimpata ndugu ya huyu bwana anaitwa Emmanuel, ndiyo wakili. Yes, tulimpata. Ukimuuliza atakwambia nilikwenda mpaka pale. Kwa nini? Kwa sababu umbali nitakao kwenda, upana nitakao miliki inanitegemea mimi. Sijui kama mnanielewa. Tayari Mungu amekupatia uweza wa kupanuka, wa kukua, wa kunawiri. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome pamoja. Na anasemaje kwa Kiswahili? Hebu tusome pamoja. Na
Wayatandaze mapazia ya maskani yako.
aha, sasa unajua hapa unaongea kuhusu hema. Kitu kilijulikana siku hizo ni hema. Hizi ni zile flaps. Flaps kwa Kiingereza. Yapanue ya hema yako mwenyewe, uvute kiwango kile unataka, kulia, kushoto, kulia, mbele ama nyuma. Mwenyewe ndio unaweza kuamua, hakuna mtu ambaye amekuwekea mipaka. Hii ni sauti ya Mungu inaongea hivyo, inaongea hivyo. Na ninasikia Mungu anazungumzia watu hapa. Kama Mungu hakunituma kwenu nyinyi nyote, pana watu wawili ama watatu, baada ya hii semina maisha yenu yanabadilika, kwa sababu unalichukua hili neno kama sauti ya Mungu katika maisha yako, kwamba unawajibika katika maisha yako ya kunawiri ama kupanuka ama kukua. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Unasikia Mungu anasema wayatandaze, panua eneo lako, lakini wayatandaze ni kumaanisha kwamba tayari yapo mikononi mwao. Kwa maneno mengine, huo uwezo tayari Mungu ameshauweka, ni kwamba tu wewe hauoni. Lakini Mtume Paulo anaandika Waefeso, anasema tangu niliposikia habari ya imani yenu sijaacha kuwaombea, ili macho ya mioyo yenu yakaweze kufunguka, ili mkaweze kuona, ili mkaweze kuona uwezo wa wewe kukua ama kupanuka, kunawiri, kufanya biashara kwa viwango vikubwa, tayari Mungu amekwisha kuweka. Kama umeanza biashara ndogo, ni kumaanisha kwamba Mungu tayari ameweka mbegu ya haradali ndani ya maisha yako. Ukiangalia vizuri, ni rahisi kupanuka. Nasema tena, ni rahisi kupanuka kutoka kwenye kanisa ambalo lilikuwa saizi hii, ambalo lilikuwa ni la mabati, la magunia kando, juu mabati yaliyotoboka, kiwanja kidogo, hatukuwa hata na choo, tulikuwa na kadarasa hapo kwa watoto wa Sunday school kadogo. Kutoka hapo leo hii tumepanda makanisa 6, na la sita ndio hili hapa katika taifa hili. Listen to me. Wakati Mungu anaposema panua na utandaze, ni kwamba tayari imeshawekwa ndani yako, iko ndani, na pasiwepo mtu yote Sasa ninajua kwamba nayaweza mambo yote katika kujiliwa ama katika kupata, katika utele ama katika upungufu, yote haya nayaweza kupitia Kristo Yesu, yeye aniwezeshaye. Tayari ameshaweka huo uweza ndani, tayari ameweka hayo maono ndani yako, tayari ameshaweka yale mamlaka ndani yako, nguvu hiyo tayari ipo. Ndio maana anaamuru, anasema sasa mkayatandaze. Tayari yapo mapazia ya maskani yako. Hebu tuendelee hapa chini. Usiwakataze. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sijaja hapa kumkataza mtu. Nasema mimi sijaja hapa kumkataza mtu, wala mchungaji wenu hayuko hapa kukataza yeyote, lakini tumekuja kuwatia moyo kwamba tandaza. Geukie jirani yako mwambie tandaza. Tumia uwezo wako pasipo vipimo. Tumia ndoto zako, maono yako pasipo vipimo vyovyote. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Mimi ningetamani kukutana wengine wenu katika airport. Mchungaji, ulikuja mwaka 2025 kwenye kanisa letu la pale Utawala Center Mwanza, ukihubiri kitu kilipandika ndani. Hivi tunakutania kwenye airport, labda kule Uingereza ama hapa Dar es Salaam. Unakwenda wapi? Nakwenda China kuleta vitu. Nakwenda wapi? Nakwenda Hong Kong kwenda kuleta biashara. Unakwenda wapi? Nakwenda Madagascar kuleta hiki ama kile. Nisikize kwa makini, kwa sababu huo uwezo tayari uko ndani. Nafsi inayonawiri, nafsi inayopanuka, nafsi inayokuwa inasababisha taasisi ambayo uko ndani ipanuke, inawiri na iweze kukua. Jina la Bwana libarikiwe. Unapopokea mbegu ya imani, jamii yako ikabarikiwe na ikaweze kupanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu hapo chini inamalizia vipi? Inamalizia vipi? Ongeza urefu wa kamba zako. Kwa maneno mengine, hauzuiliwi.
Amina.
Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu. Pana watu wanaambiwa, labda anaambiwa jipimie uwanja, kama hii uwanja mzima huu ama sehemu nzima, anaambiwa jipimie. Mwenyewe anakuja anapima, anasema unajua mimi sijasoma sana, mimi sitaki sehemu kubwa, nataka sehemu kadogo hivi ndivyo nataka. Nataka hivi. Usikie faraja. Alafu kuna mwingine anaambiwa hebu jikatie, anasema kwa kweli mimi nataka hii sehemu yote kwa sababu maono niliyo nayo sioni kama hii hata hii sehemu itatosha, itabidi niongee na jirani pia niachie hii. Sijui kama mnanielewa. Nasema sijui kama mnanielewa. Hawa ni watu wote wako Tanzania. Lakini kuna mmoja tulinunua vitumbua vyake. Tukamuuliza, tukamwambia tukaenda hapa na mke wangu. Tukaenda hapo tu kwenye hiyo hapo karibu na feri hapo. Asubuhi tunakuta anamalizia kupika vitumbua na bado unga upo. Tunamuuliza, tunamwambia mama, sio tutengenezee vile, anasema masaa yameisha. Tumechukua vitumbua na mke wangu, tumenunua pale Camping Point kwenda kuvila. Anasema imeisha, tunamwangalia. Alafu mnaanza kulaumu Wahindi, mnaanza kulaumu Waarabu, mnaanza kusema ndio wanafanya biashara na majini. Enda wakute jinsi walivyo na bidii, rafiki yangu. Hawaachi shilingi yoyote. Nasema hawaachi shilingi yoyote. Hawauzi tu dukani, lakini wamenunua hata bajaji. Rafiki yangu wewe unashindwa. Sikiza, sikiza, ongeza urefu wa kamba. Kama unapika vitumbua uko hapa, nenda anza kaanga karanga pia. Ongeza urefu wa kamba. Kama uko hapa unauza ndizi, sasa anza kuuza na vitunguu. Ongeza nyanya. Mwambie jirani yako, jirani, ongeza urefu wa kamba. Kama uko hapa uko na certificate ya chuo, nenda chukua diploma. Mwambie jirani, ongeza urefu wa kamba. Kama uko hapa una diploma, rudi uchukue degree. Mwambie jirani yako, ongeza urefu wa kamba. Kama uko na mtoto mmoja, zaa wa pili. Mwambie jirani, ongeza urefu wa kamba. Kama bado hujaoa, sasa tafuta mchumba. Mwambie jirani, ongeza urefu wa kamba. Ongeza urefu wa kamba. Mambo ya kusema serikali haitusaidii, mambo ya kusema mjomba.
Dhambi. Nisikize kwa makini, unaweza kufanya chochote na haya masaa 12 iwapo utaamua. Mgeukie jirani yako hapo, mwambie ongeza urefu wa kamba. Oh, somebody say amen. Vikaze nini hivyo vinaitwa nini? Vigingi. Vigingi ndio kama nguzo fupi, eh? Yes, vya hema yako. Kwa maneno mengine, imarisha. Kazi ni kubwa, imarisha. Kwa nini sisafiri safiri na kuja hapa? Na kaza vigingi vya hema ya kule ili iweze kuwa na nguvu ya kuja kufanya kazi kubwa hapa Tanzania na kufanya maeneo mengine. Sikiza kwa makini, mnaweza kunishangilia wakati mnaambia huyu ndio baba ametusapoti, huyu ndio baba ametufanyia hivi. Nisikize kwa makini, maisha yangu yamejengeka juu ya neno hili. Nasema juu ya neno hili, nasema juu ya neno hili. Nilijiandaa nikachukua passport kwa sababu nilijua atakwenda zaidi ya East Africa. Nilijiandaa nikachoma hata sindano ya yellow fever hapa, inaitwa nini? Ya homa ya manjano. Certificate iko hapa, sizuiliwi taifa lolote lile. Nilijiandaa mapema nikachukua baadhi certificate ili ni kile inaitwa nini, stakabadhi ya kuzaliwa ama cheti cha kuzaliwa cha taifa, nikachukua mapema kwa sababu hivi ndio vyeti vinatakikana, kwa sababu niko tayari kulitii neno la Mungu. Kwa wale wanaofahamu hili neno ni lao, kuna vitu sasa hivi unapaswa kuanza kuvifahamu, unapaswa kuandaa uwanja, unapaswa kupanua mahali pa hema yako, unapaswa kukaza vigingi, kwa sababu safari hii ni ndefu. Mafanikio yanakuja. Nasema mafanikio yanakuja, lakini yanakuja kwa wanaojiandaa. Kenya nahubiri Injili. Huenda Kenya tuna maendeleo kuliko hapa, lakini bado tuna vijana kanisani, tuna kina mama, tuna kina baba ambao kuna vitu havioni katika Biblia. Kwa hivyo wamekaa wanasema, wana msemo ule, serikali tusaidie. Ndio mnaona hayo maandamano Kenya. Hata leo wamekuwa wanaandamana leo. Wengi wa wale hawaendi kazini. Ukiwaambia basi anza chochote aje kufanya, hataki. Anasema serikali tutengenezee, serikali tutengenezee. Ndio maana tunabadilisha marais kila wakati, kwa sababu kila rais akija anasema tutawatengenezea nafasi za kazi, nafasi za kazi. Wakenya wanapiga kura alafu wanaenda nyumbani kukaa watengenezee nafasi za kazi. Sikiza kwa makini, kama kazi haipatikani, kama ajira haipatikani, tayari Mungu amekupatia uwezo, unaweza kujiajiri mwenyewe. Nasema unaweza kujiajiri mwenyewe. Jana nilikuwa natoa ushuhuda kuhusiana na huyu baba. Huyu utamkuta kwenye maandamano kweli? Saa ngapi?
Sasa ngapi sasa?
Masaa ya maandamano anapaswa kuwa anaingiza pesa. Dola inapaswa kuwa inaingia. Mtoto wa kidato cha, alikuwa kidato cha pili, ameandika kitabu Triza wa Mr. Kimani. Ameandika kitabu. Alafu namsimamisha mara mwisho nikihubiri kanisani, Jumapili ilikwisha. Na nimemsimamisha kanisani, sema Triza, uliandika kitabu ukiwa kidato cha ngapi? Akasema kidato cha pili. Nikasema hebu mtazameni msichana, kidato cha pili ameandika kitabu. Kitabu chake kinasomwa. Kinasomwa hata kinauzwa kwenye mtandao. Nisikilize kwa makini. Na hata unacho kasichana kadogo, nikaitwa kwenye shule yao ya upili, wakasema mchungaji wake aje, nikaenda na wazazi wake, tukamwombea pale, tukakizindua kile kitabu, kikanunuliwa na wasomi wengine. Na nataka unisikize kwa makini, lakini wako wavulana wa umri wake ambao wanangoja maandamano waende wakavunje maduka ya watu kuiba. Wote wako chini ya Mungu, wote wako chini ya jua moja, chini ya rais mmoja, chini ya taifa moja, bendera moja, lakini mawazo tofauti. Ninawaombea, nasema ninawaombea ninyi, nasema namwombea kila mmoja hapa, mawazo yako yakaweze kuangazia kile ambacho Mungu anataka uweze kufanya maishani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukafanikiwe na kunawiri kiroho, ukanawiri kimwili, ukanawiri pia nini kijiografia. Sasa mimi nishafika jiografia, tumevuka mpaka tumekuja kufungua kanisa hapa chini ya uongozi wa Baba Askofu Alexander Maru ambaye alikuwa hapa jana. Ili tuweze kufanya hivi, nimefundisha kanisani na mchungaji wangu alikuja akafundisha akasema, jamani, kwa masuala ya kiroho mmeendelea vizuri, lakini kama tu umeajiriwa na serikali upate tu mshahara mwisho wa mwezi, Akufika tarehe 15 hakuna hela, umeanza kula madeni. Anasema hapana, kama unafanya kazi, mama afanye kazi, mfungulie mama biashara. Hapa ipo na mzunguko wa hela. Ndugu yangu, wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali. Mzunguko wa hela ndio unajenga uchumi na unafukuza umaskini.
Oh yes.
Na akawaita watu mbele, akawaombea watu, wakaingia katika biashara, akiwemo mchungaji wenu, miaka yote amefanya biashara mke wake.
Yes.
Waliuza biashara yao kwa kutii mwito, huku serikali hapa ikiwaambia mnakuja kama mishonari, hamtaendelea na biashara hapa. Wakasema tumemsikia Mungu, tunakuja. Waliuza biashara yao, na yule alinunua pale Jackie anaendelea. Roho ile mliacha pale na mbegu mlioacha, bado yeye anaendelea kuvuna mazao. Binti kadogo ndio kalinunua ile biashara, kanaendelea nayo. Mchungaji wenu amekuja hapa kwa imani. Eti asubuhi alikuwa anaamka kule asubuhi, anasafiri kwenda mpaka Sudan kwenda kufanya masuala ya biashara. Mama anaingia kwenye duka lake anafanya biashara. Wamekuja kwa imani mahali ambapo wanaamka asubuhi wanaombea kanisa, wakimaliza waende wamtembelee mama fulani ama baba fulani, wangoje masaa ya semina, hivyo kumwamini Mungu. Lakini sasa wale waliowatuma hapa ni watu ambao wamenawiri, na wakunawiri kwa sababu ni bahati, walinawiri kwa sababu walisikia hilo neno. Uwezo tayari uko ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Mimi nina mchungaji na mimi nachunga kanisa na mchungaji wenu, mchungaji wenu anawachunga. Kama Bwana ametufanikisha kule, hiyo roho ya mafanikio inakuja hapa, na hizo siri za mafanikio zitafanya kazi ndani ya hili kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani inawezekana. Sisikii kwa sauti yako, mwambie jirani inawezekana. Haleluya. Kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ndicho hiki. Fahamu kwamba Mungu anatamani kukubariki na kukukuza. Fahamu kwamba, na kesho wale mnaweza mkaandika, njoo na daftari, unaandika vitu hivi, utakwenda nyumbani unavikumbuka. Ukikumbuka kimoja unamwambia Mungu, Mungu nifanye vipi hapa? Mungu anakusaidia. Amen. Nasema tena jamani, jamani siitike amen hapa jamani. Amen, amen. Tufanyeje ili tuweze kunawiri kiroho, kimwili, pia kijiografia, kwamba yale nayoyafanya hapa yataathiri hata kule Nyegezi. Watu watatoka Nyegezi wanakuja hapa. Tulikuwa tunapatiwa neno la unabii kwamba tunaona Deliverance Church Utawala, sasa ile ni kule Nairobi mahali sisi tunatoka. Kwamba tunaona watu wakitoka mbali, tunaona watu wakitoka wapi, watu wakija na magari. Siku hizo gari lilikuwa langu, alafu mengine yote yalikuwa mazee, kama matatu ya wazee wangu wa kanisa, mazee. Tuko kwenye kiwanja kama hiki, lakini nini, hapo nje kuna gari langu. Wakichelewa kazini siku ya semina kama sasa hivi, la kwangu ndio litakapo mpaka usiku. Lakini kuna mtu anakuja anasema, ninaona Mungu ananionyesha watu wakimwagika hapa, watu wakimwagika hapa, watu wakija hapa kwenye mkutano, watu wakija hapa kwenye ibada. Hebu sikiliza maneno, mtu anasema namna hiyo kwamba Mungu amefungua macho yake kuweza kuona. Lakini hali ambayo tulikuwemo tusingeweza kuamini mambo yale. Leo hii Mungu ametekeleza jambo hilo.
Amina.
Ametekeleza jambo hilo kwamba kumbe Mungu mwenyewe anakusudia, Mungu mwenyewe anatamani, Mungu mwenyewe anatamani wewe kupanuka, wewe kustawi na wewe kukua.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na tayari amekwisha kukubariki.
Amina.
Namwona baba askofu ameshaingia. Hebu tumpigie makofi Daktari Alexander Lelema. Baba askofu, njoo tu hapa mbele baba. Nikasema iwapo tutastawi na kuendelea, lazima uweze kufahamu kwamba Mungu mwenyewe anatamani kukubariki na pia anatamani kukukuza. Hiyo ni pointi ya kwanza, hatua ya kwanza ya kitu ambacho unapaswa kuweza kukifahamu. Kitabu cha Zaburi 115 mstari ule wa 14. Zaburi 115 mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Naona andiko hilo linakuja tu sasa hivi litafika. Zaburi 115 mstari wa 14. Jamani, Mungu yeye mwenyewe anatamani kukubariki na pia kukuwezesha kukua. Kukuwezesha kukua. Zaburi Asante. Zaburi 115 mstari wa ngapi? Mstari wa 14. Naomba tusome kwa wale tunaweza tukasoma kwa sauti. Bwana na awaongoze, awaongeze ninyi na watoto wenu. Hebu tusome kwa sauti pamoja. Ninyi na watoto. Bwana asifiwe sana. Kumbe uweza wa kuongezeka, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwa pasipo kuongezeka. Hakuna ukuaji pasipo kupanuka. Hakuna ukuaji pasipo kunawiri. Mungu na awaongeze, ni kama ombi. Mungu na awaongeze. Kwa maneno mengine, kuongezeka ni kazi ya Mungu. Kuongezeka ni kazi ya Mungu. Lakini je, wewe unatamani? Unaweza ukafanya wajibu wako ili Mungu awe atende kazi pamoja na wewe. Maandiko yanasema kwa sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo Yesu. Je, unakubaliana? Unaingiana na hili neno? Unalichukua hili neno kama lako kwamba Bwana na aniongeze mimi pamoja na wana wangu. Kile unachokiona hapa kwa baba askofu ndicho hiki. Yeye mwenyewe ni mchungaji, yeye ni askofu ama ni mcha Mungu, pamoja na yote yeye mwenyewe ni daktari. Anaposoma neno hili kwake analiona likiwa dhahiri kabisa. Mungu na aniongeze, sio tu kuniongezea miaka, sio tu kuniongezea masiku, sio tu kuniongezea unene, lakini mimi na watoto wangu. Kwa maneno mengine, pana vitu ambavyo nimevibeba ambavyo vinapaswa pia kuhamia ndani ya maisha ya watoto wangu, kwamba mimi ndiye mwanzo wa hayo mambo, lakini pia yaishi na mimi, yatamiminika kwa watoto wangu. Kwa maneno mengine, kizazi kilichoko hapa kinachonisikia, kizazi ambacho kiko hapa kinashiriki hapa, kuna vitu Mungu anavianzisha ndani ya maisha yako ambavyo haviishi na wewe peke yako. Vitu vile vinaendelea na zaidi na zaidi ya maisha yale utakayoyaishi wewe, havikwami na wewe. Kwa hivyo Mungu ndiye anayetuongeza, na kile Mungu anachoongeza ndani ya maisha yetu ni baraka kutoka kwake, na anatupatia uweza wa kukua. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka nilikwambia, taasisi yoyote unayoiona inastawi ina watu waliostawi. Taasisi yote unayoiona inakuwa ina watu waliokuwa. Taasisi yote ambayo unaona inapanuka ni taasisi ambayo ina watu wanaopanuka. Mawazo yakipanuka, kazi ya mikono yako inapanuka. Maandiko yanasema kama jinsi mtu afikiriavyo ndivyo yeye alivyo. Kwa hivyo unapotamani kupanuka, kwa kuja hapa kanisani utakuta tu kanisa limepanuka. Unapotamani kustawi, huo ustawi utakufuata hapa, ama wewe ndio utakuja nao. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Kukua, iwapo utakuwa, kanisa hili linakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunaanza na mahali ulipo wewe, mimi tunajiangalia, mimi Mungu amenifanya kuwa wakala wa kukua, kunawiri na kupanuka. Mungu amekufanya wewe kuwa wakala wa kunawiri, kukua na kupanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie Bwana amekubariki. Amwambie amekupatia uweza wa kukua. Mwambie jirani, kuwa sasa, panuka sasa, stawi na unawiri sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kitu kingine ambacho tunapaswa kufahamu ni kwamba Mungu anapokukuza ama unapokuwa wewe kama mtu binafsi, unapostawi kama mtu binafsi, Mungu anaongeza influence yako. Sijui influence tutahitaje kwa Kiswahili. Ushawishi. Ushawishi. Namna unavyoathiri, utasikika mbali, unasikika kule, unasikika popote pale. Bwana asifiwe sana. Nasema tena Bwana asifiwe. Na nawapa pia hata na mfano wangu. Siku nyingine mkija Kenya tutawapa mfano wenu ninyi wenyewe kwamba mimi sikuwa nawafahamu ninyi, lakini kwa sababu nilikubali kupanuka, leo hii ninyi mnanijua. Kuna mchungaji ambaye ndiye mwangalizi wa mchungaji Isaka na Alice, kuathiri zaidi ya mipaka ya Kenya na mji ambao mimi nilipo.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa utaanza kuadhiri, sifa zako zitapita mipaka ya mahali ulipo, itakwenda mbele ama itapita mji ambao wewe umelelewa. Huu mtaa wa hapa Buhilia, mahali unapoishi, utakuta kwamba sifa zako zitaenea kwenda mbele. Na nikawapa kwa mfano kabla baba askofu hajafika kwamba sifa zake za udaktari, pamoja na kwamba Kenya tuna hospitali kubwa ambayo ni kubwa Eastern Central Africa, ambayo inatibu wagonjwa wengi, huko huko wanatoka wagonjwa wa Kenya wanakuja kumtafuta huyu baba. Nairobi tuna hospitali kubwa kubwa nyingi, lakini watu wanatoka huko huko wanakuja kumtafuta huyu baba hapa Musoma. Na Musoma sio jiji kubwa sana ukilinganisha na Nairobi na miji mingine ya Kenya. Labda watu hawajasoma sana kama jinsi watu wa Nairobi walivyosoma, hawana maduka makubwa na mali nyingi kama jinsi watu wa Nairobi walivyo, lakini sifa za huyu baba haadhiri Musoma peke yake, lakini anaathiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo inamaanisha nini? Amekuwa kwamba Mungu amembariki, Mungu amemkuza mpaka anaathiri misho ama nje ya mipaka yake ya kawaida. Watu wanakujua, watu wanataja jina lako. Nasema Bwana Yesu abarikiwe. Hakuna yote unayesikia neno hili ninalofundisha hapa ambaye utalichukua kwa njia ya imani na uko tayari kwenda kulitekeleza, ambaye utapita hapa Mwanza kimya. Nasema ukitoka Mwanza utaacha alama. Nasema ukitoka Mwanza utaacha alama. Ukihamia Bukoba, ukitoka Bukoba utaacha alama. Watu watasema palikuwa na mama hapa, palikuwa na mwanaume hapa, palikuwa na mvulana hapa, palikuwa na msichana hapa, palikuwa na mzee fulani hapa, alikuwepo bibi fulani hapa. Jina lako litabaki linaongea. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu linalotendeka wakati unapokuwa, unaponawiri, unapopanuka, unapokubali kibinafsi, moyo wako unapanuka kupokea zaidi. Moyo wako unapanuka kupokea zaidi. Hauridhiki na mahali ulipo na kile ulicho nacho, hauridhiki. Ndio maana nikapatia changamoto hapa. Kama uko hapa umefanya certificate, usikwame na hiyo certificate. Mwamini Mungu uweze kurudi kufanya diploma. Kama umefanya diploma, rudi tena. Mwamini Mungu kufanya degree. Ulimwengu sasa hivi mtu aliyefanya certificate na diploma ni kama wasikilizwi sana. Watu, hata sisi wachungaji tunasoma, rafiki yangu. Nilifanya diploma miaka mingi ya Biblia, miaka 13 baadaye nikiwa kanisani nikaona watu ambao wana umri mkubwa kunishinda wanarudi kufanya degree. Alafu wakati wanafuzu wananiita kwenye sherehe, pasta njoo uhubiri. Wakifanya introduction na wanapotujulisha kuhusu marafiki zao wanasema huyu tumefanya naye degree, na huyu pia tumefanya naye masters, huyu tumefanya naye doctorate, yeye ni doctor kama mimi, huyu tumefanya naye masters. Alafu wakimaliza na mimi wanasema huyu ndio pastor wetu. Hamna kitu kingine inaongezeka. Natumia hiyo kama mifano iweze kukukoroga wewe na kukushawishi kuanza kukimbia na kile Mungu anakiweka ndani yako. Nikaangalia nikaona watu wanafuzu kuwa madokta, watu wanachukua masters, na mimi ndio naenda kuhubiri na kuwaombea. Na mchungaji niko na kadiploma nimekafinya mfukoni. Mtu wa Mungu, nilirudi shule mbio kwenye chuo ambacho nilifanyia diploma. Nikaenda nikakuta bado waadhiri wale wapo. Nikamwambia jamani, mimi na kanisa kubwa na nina shughuli zangu ni nyingi, naomba mniambie hii diploma ni nini na nini natakana nifanye niongeze ili nipate degree. Wakaniambia kaa hapo Emmanuel. Wakaniambia unahitaji kukaa darasani tena masaa kama 121 kitu kama hicho, uweze kujifunza na masomo utakayosoma ndio haya. Nikamwambia ni lipi ambalo unaweza nikajisomea mwenyewe niingie tu kwenye mtihani? Wakaniambia hili unaweza, hili unaweza, hili unaweza, lakini hili mwalimu anaweza kupatia kitabu, hili mwalimu kupatia kitabu, hili mwalimu kupatia kitabu uje mtihani. Haya mengine ni lazima uwe darasani. Nikasema nataka niyafanye yote kwa mara moja. Nilikuwa naingia darasani saa 12, natoka saa 2:30. Niliacha kuhubiri. Nilikuwa napatikana kanisani nimekaa hivi. Madhabahu niliwapatia wengine.
Nikitaka kupambana mwaka mmoja na nusu niweze kuchukua hiyo degree niweke kwa mfuko, ili niweze kuonyesha kwamba pia na mimi ninaendelea, kwa sababu kuendelea sio rahisi. Ili influence kule kuadhiri, tumetumia jina gani hili? Ushawishi wangu uweze kusonga mbele. Na baada ya kufanya hivyo nikaitwa na kashule kamoja kakizunguzungu kako pale kanaitwa Rufilfil. Walipogundua nimepata degree wakasema tunakuomba uwe mmoja kati ya wanakamati ya halmashauri kuu ya hii shule. Nikamwambia mimi na shughuli nyingi, wanasema tunataka tutuweke jina lako hapa na picha yako. Watu wanakujua kwenye mji, wakiona picha yako kwenye magazeti yetu wataiamini shule yetu. Siendagi mkutano, lakini wameweka picha yangu pale na profile yangu wameandika, mimi ni mchungaji wa kanisa linalokuwa kwa haraka, lina washirika zaidi ya 1500, na siku bado hata hawajafika zaidi ya 1500. Wanasema huyu mtu amesoma, ana diploma ya East Africa School of Theology, pia amerudi amefanya degree ya KAG East University. Wameniweka miongoni mwa wasomi. Wameniweka miongoni mwa wasomi. Bado sijarudi kufanya masters, nitarudi kwa sababu naona watu wanaendelea kufanya masters pale, ili ushawishi wangu na uende juu. Wanapojadili mambo ya kisayansi, na mimi niko pale tu, sio ya mbinguni peke yake, kwa sababu bado sijafika huko, naongea mambo ya huko kwa imani yale yanayoonekana hapa, tunaweza tukaweza kujadiliana. Wanaweza kuniita kwenye vikao wakasema, jamani, mchungaji asikose hapa, jamani, tunaelewana mambo kama haya. Katika biashara unayofanya uweze ushawishi wako wa kibiashara uweze kusonga mbele, uweze kupanuka. So katika kukua, moyo wako unapanuka, moyo wako unapanuka ili uweze kuwa na uwezo wa kuweza kubeba mambo ambayo ni makubwa zaidi. Kumbuka, uwezo wako unapoongezeka, mambo yanaongezeka. Narudia tena hiyo, uwezo wako unapoongezeka, mambo yanaongezeka. Amen. Ukiwa uwezo wako moyoni wa kuyabeba mambo makubwa unapoongezeka, unaanza kuaminiwa na nafasi fulani hata serikalini. Kuna wakati uteuzi unafanywa na rais ama mjumbe wa mahali ama mzee wa kijiji, unakuta wanakuwaza. Na hivyo ndivyo ambavyo ushawishi wetu kama Wakristo unaingia katika maeneo ambayo tunapaswa labda kuchangia katika maendeleo ya serikali, maendeleo ya mtaani na mambo mengine kama yale. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama uko hapa, usitoroke shule, usikimbie shule, endelea kusoma. Unaposoma moyo wako unaendelea kupanuka. Usiache shule kama uko hapa. Watu waliookoka wanafuata taratibu na taratibu na kanuni zinazomfanya mwanadamu kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho kisomo unakihitaji hata kama utakuwa mfanyabiashara, hicho kisomo unakihitaji hata kama unasema umejazwa Roho, hicho kisomo unakihitaji hata kama unasema wewe unataka maendeleo, hicho kisomo utakihitaji. Namwombea kila mmoja ambaye amekaa hapa. Kama unaonaga mlango wa darasa kila siku, Bwana akusaidie kuanza safari hii na kumaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Masomo huenda hayakupatii kazi, lakini yanapanua ufahamu wako zaidi. Panua ufahamu wako zaidi, unakuta unaendelea kukua. Amen. Nasema tena amen. Hata uelewa wako wa neno la Mungu unakuwa mpana. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 32, kwamba moyo wako unapanuka, moyo wako unapanuka kupokea mengi zaidi ama makubwa zaidi. Zaburi 119 mstari wa 32. Amen, amen, amen. Ndio hilo neno. Naomba tusome kwa wale mnaweza mkasoma. Nimebakisha dakika chache sana nimalize. Nimebakisha kama dakika 10 hivi niweze kumaliza. Nitakwenda mbio. Hebu jamani tusome pamoja. Nitakwenda mbio katika njia ya maagizo yako. Nisikie kwa makini. Kwamba baada ya kupokea maagizo siendi tena kulala. Mara moja naichukua. Nimewaambia mimi niliacha safari ya kwenda Marekani. Nyinyi wangapi hapo ukipata nafasi ya kwenda Marekani utaacha? Eti kwa sababu ya vitu vya hapa. Kwa sababu hili kanisa linapakwa rangi, mimi nataka tupake kanisa letu rangi. Niliacha kusafiri mwezi wa 3.
Kwa Baba Askofu Masinde akiongea masuala ya nafsi milioni 1, nilianza kusikia ni kama ni mimi ananiambia. Na hata akiongeaongea pale kila wakati anapita, maana yake tunakaga mbele hivi. Sema Kokonyo, unasikia? Kokonyo ni jina langu la pili. Kokonyo unasikia? Emmanuel, Emmanuel unasikia? Nafsi milioni 1 haziji hivi hivi mpaka pia kanisa lipanuke. Kwa sababu ukiitisha nafsi milioni 1 ama 1000 utawaweka wapi? Anasema panua mipaka ya hema yako. Nikasikia hii tumefunga, baba mlikuja hayo maombi. Tumefunga huko Nakuru, tumemlilia Mungu, tunataka milioni 1 nafsi. Mimi jengo langu limekwisha kujaa, na waweka wapi? Sasa hivi wengine wanaota baridi, ni msimu wa baridi kali sana Kenya. Lakini hata jana naambiwa wale walichelewa walikaa nje ya hema, upepo unawapuliza, lakini wako tu wanasema amen, wanasema amen. Nikiwa hapa moyo nasikia unakorogeka, hilo jengo linaanza kujengwa lini? Sitaki kuona mtu yote nje. Na unasikia mtu wa Mungu, kuna vitu ukivisikia hauendi kukaa tena na kwenda kutafuta nabii akutabirie, na kwenda kutafuta mtu tena akuombee. Hili neno ni kama dawa ya masindano ambayo inachoma kwenye mishipa, ifanye kazi mara moja. Hauendi tena kukaa. Nasema nitakwenda mbio katika njia ya maagizo. Maagizo yanapokuja hapa umekaa, unaanza kujiuliza, nifanye nini katika hali niliyomo? Nifanye nini na hii biashara yangu? Nifanye nini na huu mradi wangu? Nifanye nini? Na unapopata jawabu, kimbia mbio. Wanasema kwamba amri ya mfalme inataka haraka. Kwa maagizo yako nitakwenda mbio. Nitakwenda mbio. Haya ndio mafundisho nilifundisha kanisa likiwa bado changa, na leo Mungu amelikuza. Tunamshukuru Mungu sana. Utakapo, hebu tusome pamoja, utakapo nikunjua moyo wangu. Kwa sababu kuna watu mioyo yao imesinyaa, moyo yao imejikunja, hawezi kupokea tena neno, hataki jambo jipya, hataki kutoka katika hali alizomo, kwa sababu katika hali hizo ndio mjomba anamsaidia, katika hali hizo ndio anakula bila kufanya kazi, katika hali hizo ndio anaweza kununuliwa mavazi bila yeye kung'ang'ana. Hapana. Wakati Mungu atakuingiza mahali ambapo mwenyewe una uwezo, utakata mnofu kiwango unachotaka mwenyewe. Watu watakukatia wanasema, hey, wewe mdogo sana, kula hii. Hapana, mwenyewe utajikatia. Nasema leo nataka kula mkate mzima, unakula. Unasema leo nataka. Zamani wakati nimeanza huduma, kwa kuwa kanisa letu lilikuwa dogo, haliwezi kunipa fedha hata kusafiri, nisingefikiria kuwa na gari kama lile, nisingefikiria kulala kwa hoteli. Tulikuwa tunakwenda sehemu zingine Uganda baba, tulikwenda tunalala kwenye nyumba hazina milango, kwa sababu hatuna hela hata ya kulipa hotelini. Tunakuja kwenye semina kama hii, mnaambiwa hakuna mahali pa kulala. Kwa kweli mtalala tu hapo madhabahuni. Tunapikiwa, tunakula, mnalala hapo. Asubuhi mnaamka, mnaoga mapema. Tena mnaogea hapo kwenye choo, kwa sababu hakuna bafu pale kanisani. Baada ya kulichukua hilo neno na kuyafuata maagizo ya Bwana kwa haraka na kukunjua moyo uweze kupanuka na kuyapokea makubwa. Leo hii nikija hapa kwa semina, namwambia mchungaji Isaka, usisumbuke nitalala wapi. Usisumbuke nitakula nini. Ninakuja kwa neema ya Mungu, nimelibeba neno, niko tayari kuwabariki na sio kuwa mzigo kwenu. Nakuja, sitakuwa mzigo kwenu, nakuja kuwa baraka kwenu. Namwambia mwanangu Isaka na mchungaji Alice, nakuja kuwa baraka kwenu, sitakuja kuwa mzigo kwenu. Kwa sababu gani? Nilipoyapokea maagizo, moyo wangu haukusinyaa tena, moyo ulifunguka. Ulipofunguka na kupanuka, sasa natembea katika uweza ambao umejaa moyoni. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena jina la Bwana libarikiwe. Nikitakikana kuja hapa, mkisikia nimekosa kuja, sio nauli nimekosa.
Oh yes. Oh yes.
Alafu mwenyewe naweza kujilipia ndege nije nitue pale.
Ndio.
Lakini nachukia ndege, hakuna ndege ya moja kwa moja kutoka Nairobi mpaka hapa. Ndege lazima ipitie Dar es Salaam. Na hiyo ndege ikipitia Dar es Salaam inakupeleka asubuhi. Alafu tena unashinda pale mpaka jioni hivi, ndio imekusanya abiria kutoka Dodoma, sijui wapi, kutoka Kongo, wapi Rwanda, imemwaga pale, ndio wanaweka kwa ndege kamoja kanakuja kutua hapa Masasi, labda ndani ya lisali moja katatua hapa. Watu walifika huko asubuhi. Nasema hapana. Hayo masaa Hii ndege inachukua watu Nairobi, wanaenda kuganda pale Dar es Salaam uwanja wa ndege pale, alafu jioni nawafikisha hapa. Mimi nikitoka Nairobi na gari langu mapema, nafika hapa mbele kabla ya yule aliyetoka Nairobi na ndege afike. Nafika mbele yake. Hata ile mhubiri alifanya crusade hapa. Amesema alitoka Zanzibar asubuhi, lakini hakuna ndege ya moja kwa moja, alikaa pale. Sisi wa Nairobi tulifika mbele yake kwenye hili taifa. So sio kwamba hata hiyo tikiti ya ndege imekosa, hapana. Ni kwamba nachukia usafiri huo kwa sababu inaenda kuniweka kule Dar es Salaam na kaa kwenye uwanja wa ndege. Na viti vya ndege si vizuri sana, ni viti vigumu huku. Ndio unagundua kumbe kuna uchovu pia unatokea katika makalio. So tunaamua wacha tuendeshe gari. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kuna kitu kikisikia unakwenda unajiuliza, nifanye nini? Nifanye nini? Kama uko hapa wewe ni mfanyabiashara, nenda ujiulize nifanye nini? Kama uko hapa umeokoka, maisha yako ya kiroho bado yako chini, haujakuwa, unang'ang'ana kusimama katika imani ya neno la Mungu. Jiulize ukitoka hapa nifanye nini? Yule askari jela alipoamka asubuhi akakuta Paulo na Sila waliimba, gereza likafunguka malango na nini hizo minyororo imevunjika. Akafikiria imekatika, kila mmoja akafikiria, wale askari wakafikiria kwamba wafungwa wote wametoka. Akiwa amechukua upanga anataka kujidhuru, akamwambia hapana, bado usijidhuru, kila mmoja yuko hapa ndani. Alipokwenda akawatazama. Hata hivyo, pamoja na kwamba inakuwa ni kama usiku, alisikia wakiimba na kuomba. Alienda na kuwauliza, jamani, nifanye nini ili niweze kuokoka? Maandiko yanasema siku hiyo hiyo yeye na jamii yake waliweza kumwamini Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao. Utakapojiuliza hilo swali, ndipo kupanuka kwako kutakapoanza, kunawiri kwako kutakapoanza, na kuna kukua kwako kunaanza, na maendeleo yanaanza kuonekana. Bwana bariki maisha yako. Nasema Bwana bariki njia zako. Bwana bariki mapito yako. Bwana bariki mipango yako. Bwana bariki nia yako. Bwana bariki uwezo ulio nao. Jina la Bwana libarikiwe. Tanzania oye! Bwana asifiwe. Amen. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Iwapo utashika mafundisho kama yale ambayo mnafundishwa hapa na ukatoka hapa ukayachukua kama jinsi yalivyo na kuamua nitakwenda kufanyisha kazi ili neno nimelisikia, maisha yako yatabaki hapo hapo. Lazima yabadilike. Nasema tena, lazima yabadilike. Hata katika huduma zetu sisi wachungaji, ukaja ukatuuliza, tutakwambia hizi ni hatua nilichukua, hizi ni hatua nilichukua. Bwana asifiwe sana. Si tulijenga hili jengo tukaliacha hapa bila sakafu. Mchungaji Isaka amepambana, amepambana. Kila wakati tukija tunakuta ameshaongeza tiles, ameongeza tiles, anapanua, anapanua, anapanua mipaka yake, anaendelea kupanua mipaka yake. Hauwezi kukaa pale unalia kila siku, lazima pawepo na badiliko. Siku ni Jumatatu, Jumanne ikija, kubaliana na Jumanne, kubaliana na Jumatano. Siku zote sio Ijumaa, siku zote sio Januari. Nasema mwaka sio mwaka tu wa 2019. Yawezekana wazazi walikuacha hujasoma, lakini wao wamekwenda. Sasa wewe bado uko hai. Yawezekana mama alifariki mwaka jana, yeye amemaliza ya kwake, wewe bado uko hai. Sasa ni kazi yako ya kupanua mipaka ya hema yako, wewe ambaye uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kukua inawezekana, kustawi inawezekana, kupanuka inawezekana. Mimi ambaye nimewafundisha neno hili, nikikuonyesha baadhi ya picha zangu, hebu tolee simu baadhi yao naye, tafuta namna unaweza kuanza kuyatekeleza, uone maisha yako yakibadilika. Hebu mgeukie jirani, jamani, mgeukie jirani, mwambie jirani, kuanzia sasa na kuendelea, maisha yako hayatabaki pale pale, hayatabaki Vile vile maisha yako yanabadilika. Sikusikii ukisema, mwambie yanabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja sema amen. Sio kitabu cha Yakobo kinasema msiwe tu wasikilizaji peke yake, lakini pia watekelezaji. Ukitembea katika kutekeleza neno la Mungu, maisha yako yatabadilika. Hebu kitazama hiyo picha, afadhali uanze tu kumshukuru Mungu, kwa sababu huyo ni mimi. Kitu ninachowafundisha sio kitu tu kwamba nimesikia, lakini kitu kimefanya kazi ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hatuuzi maji, ndio maana hatuuzi mafuta kanisani, ndio maana hatuuzi vitambaa kanisani, ndio maana hatuuzi taulo za waumini kanisani, ndio maana hatuuzi michanga mitakatifu, ndio maana hatuuzi mafuta matakatifu, ndio maana hatuuzi viatu vya wachungaji na kanisani, kwa sababu tulilipokea hili neno tukakimbia mbio katika maagizo yake Bwana juu ya maisha yetu. Ninamwombea kila mmoja wenu hapa, neno hili halitapotea, halitaanguka kwenye mwamba, lakini linaanguka kwenye udongo wa moyo wako, na maisha yako lazima yabadilike. Nasema yatabadilika, nasema yatabadilika. Kanisa letu linabadilika, jamii yako inabadilika, biashara yako inabadilika, kazi ya mikono yako inabadilika. Muomba Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Kesho njoo na daftari na kalamu ujiandikie mafundisho haya. Inua sauti yako. Yes. Mungu akubariki unapoomba. Mungu akubariki unapoomba. Mungu akubariki unapoomba. Mungu akubariki unapoomba. Shada bagada la bakadosi yande. Yandegerebosi atola la mahada la bakaya. Hebu inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Jiombee, jiombee sasa, jiombee sasa. Jiombee sasa, jiombee sasa. Mawazo ya mtu hapa